Nyie hawa wananchi tukiwaendekeza watabadili soka kuwa kikapu, maana du, si kwa migoli hii jamaa wanakitaka kikombe kwa udi na uvumba. E bana, tumetoka kushuhudia mechi ya robo fainali ya CRDB Federation Cup, mechi ambayo iliwakutanisha Young Africans dhidi ya Stand United. Mechi imemalizika kwa ushindi, sio ushindi tu, ushindi mnono haswa kwa Young Africans, ushindi wa goli 8-1. Magoli ya Yanga, goli la kwanza likipachikwa kambani na Stephane Aziz Ki dakika ya 19 ya mchezo. Nickson Kibabage anaandika goli la pili kwa Young Africans. Dakika ya 32 ya mchezo, Clatous Chota Chama anaandika goli la tatu kwa Young Africans. Dakika ya 39 ya mchezo, Chama anaandika goli lingine kwa Young Africans, goli la nne. Unafuata muda wa Stephane Aziz Ki, dakika 50 anaweka, dakika 59 anaweka, dakika 63 anaweka, dakika 87 Kennedy Musonda anaandika goli la nane kwa upande wa Young Africans. Goli la kufutia machozi upande wa Stand United lilifungwa na Msenda katika dakika 49 ya mchezo. Stephane Aziz Ki anafanikiwa kuondoka na hat-trick huku akichukua tuzo ya mchezaji bora wa mchezo, yani man of the match, iliyoambatana na shilingi 500,000 za Kitanzania kutoka kwa waandaaji wa mashindano haya CRDB. Sasa rasmi Young Africans wanaingia kwa kishindo kikubwa katika nusu fainali ya CRDB Federation Cup ambapo wanaenda kuvaana na JKT Tanzania, huku watani wao Simba Sports Club wakienda kukutana na Singida Black Stars katika hatua hiyo ya nusu fainali. Kwa jinsi unavyoiona hii ratiba, unaziona timu gani zikitoboa fainali na unampa nani asilimia kubwa ya kuwa bingwa wa CRDB Federation Cup kwa msimu huu wa 2024-2025? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.
Zimesalia mechi mbili kumalizika kwa ligi ya wanawake Saudia, lakini Mtanzania pekee Clara Luvanga anayekipiga Al Nassr ameweka rekodi mbili msimu huu akiwa na kikosi hicho. Nyota huyo wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars, huu ni msimu wa pili tangu alipojiunga na timu hiyo akitokea Dax Logroño ya Hispania alipocheza miezi mitatu. Al Nassr imebeba ubingwa msimu huu kabla ya kumaliza mechi mbili ikikusanya pointi 48 katika mechi 16 ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote. Rekodi ya kwanza aliyoweka striker huyo wa zamani wa Young Africans Princess kufunga mabao 14 na asisti 7 akiwa ndo kinara wa ufungaji wa Al Nassr. Msimu wa kwanza katika mechi 18 alifunga mabao 11 na asisti 6 akimaliza nafasi ya tatu kwenye tuzo za wafungaji bora ambayo aliibuka nayo Ibtissam Jraid wa Al Ahly. Rekodi ya pili kutetea ubingwa wa Al Nassr bila kupoteza mchezo wowote ukiwa wa pili kwa Clara na watatu mfululizo kwa klabu hiyo ilipobeba kuanzia 2022 2023. Ulikuwa nami Sports Lady Glajo. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.